Amjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea habari ya yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, ni kubonyeza hilo batoni lekundu na kubonyeza batoni la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification wakati wowote mahali popote ulipo. Naam, bila kuponda muda, habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, huko Sud Kivu ambapo na Nord Kivu usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha ambayo yanayopigana na serikali ya Kongo FARDC pamoja na WAZALENDO na jeshi la Burundi ambao wanapigana upande wa jeshi la taifa FARDC. Naam, tukiingia kwenye taarifa yetu ya leo, tutaanzia habari zetu huko Sud Kivu, huko kwenye milima mirefu Haut Plateau huko Minembwe, ambapo kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya kundi la WAZALENDO ambao wameweza kuishambulia jeshi la Twirwaneho M23 huko maeneo ya Mikenge katika tarafa la Mwenga, secteur di collectivité d'Itombwe. Mikenge iko huko Mwenga katika collectivité ya Itombwe ambapo kunamilikiwa na jeshi la Twirwaneho M23. Habari tunazo zinasema ya kwamba leo hii tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka wa 2025 jeshi hili la WAZALENDO limeweza kuwashambulia, na ilikuwa ni vita kali kati ya makundi haya, na ni vita ambayo imechukua masaa mengi katika akse tofauti za Mikenge, ambapo jeshi la WAZALENDO lilikuja kuwashambulia vikali. Lieutenant General ambaye ni Zelambuma alikuja kutoka akse ya Kipupu akashambulia huko Mikenge pamoja na vikosi vyake ambao walikuwa wametoka huko Kipupu, na akse ingine walikuwa wametokeleza huko maeneo ya Tolambo ambapo kulikuwa kumekuja Lieutenant General Nyota Nzuri ambaye alikuwa anaongoza vikosi vyake kushambulia kundi hili la Twirwaneho hapo Mikenge wakitoka njia ya Tolambo. Na kuna Lieutenant General mwingine anayejulikana kwa jina la Dieu Merci Ubie Bicho Yombochi jina la Kibembe, ambaye alikuja kutoka njia ya Marundi akiongoza vikosi vyake. Na kuna kikundi kingine ambacho kinachoongozwa na Lieutenant General Kakobanyo. Kakobanyo alitoka njia ya Bilarombiri. Katika mashambulizi haya ambayo yameripotiwa leo huko Mikenge, ambapo jeshi la WAZALENDO wameweza kushambulia kundi la M23 kupitia njia hizo tano. Njia ambayo ya waliotokea Kipupu inasemekana ya kwamba kundi la Twirwaneho limeweza kuwarudisha nyuma, na kundi lililotoka Turambo linaloongozwa na Nyota Nzuri pia limeweza kurudishwa nyuma. Kundi lililotoka huko Marundi linayoongozwa na JMRC Bichoyombochi nalo limeweza kurudishwa nyuma. Pia kuna kundi ambapo limeweza kuresiste na kupigana. Tukirikodi habari hizi masaa ya saa 9 jioni, ilikuwa inasemekana ya kwamba bado huku Bilarombiri mapambano yanaendelea.
Hii ikumbukwe ya kwamba ni kundi linaloongozwa na Lieutenant General Kakobanyo. Na katika habari zingine, tukielekea huko katika tarafa la Fizi, mji wa Baraka, kunaripotiwa mapambano makali kati ya jeshi ama kundi la WAZALENDO. Kundi hili la WAZALENDO ambalo limepigana wenyewe kwa wenyewe ni kundi linaloongozwa na Ngoma Nzito na kundi linaloongozwa na Bwana Hamuri ya Kutumba. Makundi haya mawili imesemekana ya kwamba baada ya Ngoma Nzito kupigana huko Rugezi na kuweza kurudi nyuma, ameweza kuja katika maeneo ya Yakutumba na ameanza kutoza ushuru. Yakutumba alipomwambia usituletee vita hapa, enda katika eneo zako uendelee kupigana. Hapo hapo wakaanza kurushiana maneno, risasi ikafuata. Kwa hivyo hatujajua idadi ya walio aga dunia kupitia shambulizo hilo, lakini habari zinasema ya kwamba pande zote mbili zimeweza kuwapoteza wanajeshi wao wao. Na kabla turudi huku Nord Kivu, tukikuelekeza huko Kalehe na Kabare hata Masisi ambapo pia kunaripotiwa mapambano makali. Acha nikuombe kabla nikuletee hizo habari uweze kujiandikisha kwenye channel hii kama wewe ni mara yako ya kwanza. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii, hii ni nafasi yako nzuri ya kuweza kujiandikisha. Wewe ni mgeni ama ni mwenyeji lakini hujajiandikisha, bonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Usisahau jambo la maana la kubonyeza alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, tukirudi huku maeneo ya Kalehe, jeshi la M23 baada ya wiki iliyopita kupoteza maeneo ya Kabanda huko Kabare na eneo la Bushaku 1 na Bushaku D, wameweza kurejea tena na kupigana na kuyadhibiti tena maeneo haya. Habari hizo zinatoka huko Kalehe zimesema jeshi la M23 limeweza kuyachukua tena maeneo ya Bushaku 1 na Bushaku 2 huko Kalehe, na wameweza kuchukua tena ama kukamata ama kudhibiti tena eneo la Kabamba huko Kabare. Upande mwingine huko Masisi mambo yamekuwa makali. Upande wa jeshi la M23 wanaendelea kusongwa na kuwakishiwa moto mkali na waza huko Masisi, maeneo yanayojulikana kama Ruti na Gatoi. Gatoi hii jeshi la M23 limeweza kudhibiti sehemu moja ya Gatoi na jeshi la FARDC WAZALENDO wako katika eneo lingine ama kudhibiti pande nyingine huko Gatoi. Mapambano ya Ruti ni mapambano yameanza asubuhi hadi saa hii ni mapambano yanaendelea, ambapo hakuna yule ameweza kumrudisha nyuma hata huko Gatoi. Na wengi hujiuliza, je, WAZALENDO wametoa nguvu wapi hizi za kuweza kukabiliana na jeshi la M23 katika maeneo haya ya Ruti na Gatoi huko Masisi? Lakini habari zinasema kwamba WAZALENDO baada ya kupewa mishahara na pesa, kwa sasa morale iko juu, ndio maana wanapigana vikali. Na kabla hapa ndipo nitakupeleka ili tuelekee huko Walikale. Pia jeshi wengi wa M23 waendelea kuja kupeana msaada ama kujiunga na wenzao ambao wanapatikana Walikale. Upande mwingine jeshi la taifa nao waendelea kuja kwa wingi. Dalili zinaonyesha kwamba Walikale muda kwa muda inaweza kuwaka moto. Na hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia, nikikuomba kujiunga nasi, usiende mbali. Asante sana.